Yeah, welcome. My name is Zainab Mama Zara. Nice to meet you.
Moja ya sekta inayoingiza kipato kwa wingi nchini Tanzania ni sekta ya utalii. Licha ya vivutio vingi iliyobarikiwa kama mlima mrefu zaidi barani Afrika, lakini pia mbuga za wanyama na mandhari ya visiwa vya Zanzibar vinavyosifika kwa viungo na bahari murua. Wanawake wamekuwa katika safari ya maendeleo ya utalii nchini humo. Zainab Ansell ni mwanamke aliyedumu katika sekta hiyo kwa takribani miaka 30. Miongoni mwa wanawake wanaotajwa kuwa na mafanikio katika sekta hiyo. Aliwekeza katika usafirishaji wa watalii, mahoteli na amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha nchi yake inapiga hatua katika faida zitokanazo na sekta hiyo muhimu katika taifa la Tanzania.
Sekta ya utalii, kwa jambo la kwanza mimi nimefanya biashara hii kwa miaka 35. Nimepitia mengi, changamoto nyingi, lakini nipo na bado napambana. Kwa kina mama wanaanza pia kuja, tunajaribu kuangalia wakina mama, kuna wasichana wadogo wadogo wanaanza, na sisi pia kwenye upande wangu mimi huwa tunafanya training kwa wasichana na wavulana, wanakuja wanafanya kazi na sisi, alafu wanaenda, wengine tunawaajiri kwenye property zetu.
Maelfu ya vijana wake kwa waume katika mji wa Arusha na Moshi wanufaika wa sekta ya utalii. Zainab Ansell amekuwa mwanamke wa kupigiwa mfano katika kuinua matarajio ya vijana katika sekta muhimu nchini mwake.
Kitu kikubwa kinaonekana sasa hivi ni lugha. Tunajaribu sana vijana wetu wajifunze lugha ya Kifaransa, ya Kijerumani, ya Kispanyola ili itakuwa rahisi sana sisi kuwahudumia wageni. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo tuko kwenye mkakati ya vijana kuwafundisha ili tuweze kuwatizama watalii zaidi ya Kijerumani, Ufaransa na Kispanish. Changamoto ni nyingi sana, lakini sisi kama kina mama tuko tayari kuchangamkia fursa hii. Ni kitu ambacho cha kujivunia na sisi pia tuko tayari, tutapambana.
Sekta ya utalii Tanzania imekuwa ni sekta yenye kuhudumu jinsia ya kiume kwa asilimia kubwa. Matumaini makubwa aliyonayo Zainab ni kuona wanawake wengi zaidi wanaingia katika sekta hiyo kujiimarisha kiuchumi.